Ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Yasemavyo Magazeti hapa ndani ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Tuko hapa kabisa kwa kuweza kukujuza Yasemavyo Magazeti kwa uzuri kabisa, ukiwa nami Abdalla Kurwa, ambapo magazeti kwa siku ya leo nao magazeti tofauti tofauti, na gazeti la Mwananchi, gazeti la Jambo Leo, gazeti Uhuru, vile vile gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, ambapo nitakudodosea basi katika upande wa habari zile za kitaifa na kwa uchache vile vile katika habari za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwananchi ambalo lipo usoni mwangu hapa, kuna habari ambayo inasema kwamba hatukubali, asema Mbowe, asema wapinzani hawapo tayari kukaa kimya mpaka 2020, ukawa jipanga kutoa kauli kuhusu tamko la JPM. Mbunge wa CCM asema wapinzani hawakumuelewa rais. Maalim Seif arejea nchini azungumzia ripoti ya NEC. 24,500 wakosa shule kidato cha 5 2016. Mtikisiko ikumba Uingereza kujitoa EU. Vile vile kuna habari picha hapa, mtazamaji wa Mlimani TV, ikimuonyesha kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe akizungumza katika mkutano wa wanahabari uliofanyika mjini Dodoma jana. Lakini vile vile anaonekana mbunge wa Vunjo NCCR Mageuzi James Mbatia na mbunge wa viti maalum CUF Riziki Shahari. Vile vile habari nyingine inasema kwamba katika ukurasa huu wa mbele, kamati ya bunge ya mtenga rais mahakama mafisadi, mwanamke auawa anyofolewa chuchu, Yanga macho yote kwa Kalaba ulimwengu. Lakini vile vile katika gazeti hili kuna simulizi ya Mwanamalindi, mkulima aliyempiga risasi kumua RC Kleruu, iko hapa katika sehemu ya 6. Lakini nikijaribu kutupia jicho katika kurasa za ndani, Maalim Seif arejea nchini, habari ambayo pia imechukua uzito katika ukurasa wa mbele. Vile vile nikiangalia katika ukurasa wa 3, kamati ya pinga rais kushauriana na jaji mkuu mahakama mafisadi, msajili kuhakiki vyama vya siasa. Vile vile ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi, hatukubali asema Mbowe. Ni mwenyekiti wa CHADEMA na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe amesema hawatakubaliana na kauli ya Rais John Magufuli ya kukataza mkutano ya shughuli za siasa hadi mwaka 2020, na kama ndivyo serikali iandae magereza ya kutosha. Serikali kuweka pingamizi kesi ya CHADEMA dhidi ya polisi Mwanza. Ni muonekano wa gazeti la Mwananchi katika kurasa za ndani, lakini vile vile umeweza kuangalia katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Nikitimisha gazeti Mwananchi, ni tupie jicho basi gazeti Jambo Leo Sauti ya Jamii, kurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kwamba wapinzani wagomea ushauri wa JPM, Uingereza achukua uamuzi mgumu, mbunge au majimbo ligawanywe, hukumu ya kesi ya Mwangosi yapangwa, Diamond Afrika Mashariki mabegani kwake BET Awards, eti Wolper amharibia Som Harmonize. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 11. Vile vile pia kuna habari picha kama ambavyo imeonekana katika gazeti la Mwananchi ikionyesha kiongozi wa kambi ya upinzani Freeman Mbowe akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari katika ukumbi wa idara ya habari bungeni Dodoma jana kupinga kitendo cha Rais John Magufuli kudaiwa kukataza shughuli na mikutano ya kisiasa nchini. Vile vile anaonekana hapa mbunge viti maalum Riziki Saidi Lulida na mbunge James Mbatia wa Vunjo. Nikitazama katika kurasa za ndani habari za kitaifa, hukumu ya kesi ya Mwangosi kupangwa Jumatatu. Ni wakati mahakama kuu ya kanda Iringa imeahirisha kesi ya mtuhumiwa wa mauaji ya mwandishi wa habari Daudi Mwangosi hadi Jumatatu, ambapo siku ya hukumu itapangwa. Hatua hiyo ilifikiwa jana baada ya mahakama kukubaliana na maoni ya wazee wa baraza kuwa mtuhumiwa wa mauaji ya askari polisi Pasiukas Simon alikana kuhusika na mauaji hayo na kwamba picha iliyochapishwa katika gazeti Septemba 3 mwaka 2012 imeweza kuletwa kama sehemu ya ushahidi si yake. Ukurasa wa 3, Uingereza achukua uamuzi mgumu, ni habari ambayo imepamba magazeti takriban yote kwa siku ya leo, na ndivyo ilivyoonekana gazeti la Jambo Leo Sauti ya Jamii katika ukurasa wake wa mbele, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikihitimisha gazeti Jambo Leo Sauti ya Jamii, niangalie sasa gazeti Uhuru ukweli daima. Ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kwamba Cameron ajiuzulu, Makonda atumbua kampuni za ujenzi ni kwa kujenga chini ya viwango, aagiza mashimo yote barabarani yazibwe, wengi waenda kidato cha 5, makosa kuanzia shilingi bilioni 1 ya kuhusiana na mahakama ya mafisadi. Cannavaro augua ghafla, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24. Tutakuja kukusomea hapo baadaye katika habari za michezo na burudani. Lakini ikiangalia kwa uchache katika kurasa za ndani, Bavicha hamwezi kuvuruga mkutano wa CCM, wasema UVCCM. JPM akutana na mabalozi. Ukurasa wa 3, puuzeni vitisho vya CHADEMA, asema Mangula. Mbunge anatropia aonywa. CCBRT timu ya afya da wazindua mradi wa uamrishaji mfumo wa rufaa kupitia simu. Lakini nikichungulia pia katika ukurasa wa 4, Cameron ajiuzulu, makosa kuanzia shilingi bilioni 1. Hii ni habari ambayo inatoka katika ukurasa wa kwanza ambayo inasema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju amependekeza makosa ya rushwa na hujuma na uhujumu uchumi Yatakayohusisha thamani ya fedha itakayofunguliwa katika Mahakama Kuu ya Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, thamani yake isipungue shilingi bilioni 1. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika kurasa wa 4 kwa undani zaidi, unaweza kujipatia nakala yako, na ndivyo linavyoonekana pia gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Nikitimisha gazeti la Uhuru na tupia jicho sasa gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kwamba Jaji Mutungi amgwaya Rais Magufuli, Yanga rejea kwa mafungu da, wanaokwenda kidato cha tano wako hapa katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wa 3. JPM, huu mchezo hauhitaji hasira, wasema Ukawa, wampa hoja 15 za somo la demokrasia na fisadi kufungwa miaka 30, mali zao kutaifishwa. Habari picha ya kina Mbowe na Ambatia inaonekana pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini nikiangalia ukurasa wa pili, Jaji Mutungi amgwaya Rais Magufuli. Ni siku moja baada ya Rais John Magufuli kuzuia mkutano wa hadhara hadi mwaka 2020. Msajili wa vyama vya siasa Tanzania Jaji Francis Mutungi ametoa tafsiri yenye utata inayoongeza sintofahamu na akisema tatizo linaloonekana ni watu kutomwelewa rais. Katika maelezo ya Magufuli aliyotoa juzi Ikulu jijini Dar es Salaam, alisema atakuwa tayari kuvumilia vitendo vyovyote vitakavyoathiri utekelezaji wa ahadi zake kwa Tanzania katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake. Kauli hiyo imelaaniwa na watu wa kada mbalimbali, huku akimtahadharisha juu ya matamko anayotoa kwamba yanaweza kusababisha machafuko. Lakini Juvikaf yaishukia polisi Zanzibar, wanaokwenda kidato cha tano wako hapa katika ukurasa wa 3. Lakini ukiangalia katika ukurasa wa 5, JPM, huu mchezo hauhitaji hasira. Ni siku moja baada ya John Magufuli kutangaza kuzuia shughuli za kisiasa hadi mwaka 2020, vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa vimetoa tamko lililobeba mambo 16 ambayo rais huyo anapaswa kuyafahamu na kuyazingatia ili kuepusha kile alichokiita nchi kuingia kwenye machafuko. Akizungumza na waandishi wa habari jana, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe alisema kwamba Watanzania wakatae na wapuuze utamaduni mpya unaoonekana kutengeneza utawala wa kidikteta, kwani ni hatari na unaweza kubomoa mshikamano wa taifa. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kama ambavyo pia linavyoonekana katika ukurasa wa mbele. Mtazamaji wa Mlimani TV, kuna habari picha pia ambayo pia imepamba takriban magazeti yote kwa siku ya leo, ikionyesha mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe akiwa katika moja ya mikutano yao. Lakini moja kwa moja basi nigeuze magazeti haya kwa upande wa nyuma, ambapo pia kuna habari za michezo na burudani, ili niweze kuhitimisha yasemavyo magazeti kwa siku hii ya leo. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Stand United kuchaguana kesho, kocha Shelisheli ajipa matumaini, Yanga warejea kwa mafungu da, TFF ya kukombolea vifaa, TP Mazembe kutua kesho. Hiyo ni gazeti la Tanzania Daima. Lakini kitu pia jicho kwa uchache katika kurasa za ndani, Maradona aionya Argentina, mkataba wa maisha msubiri Bale, Wanyama asaini rasmi Tottenham. Ni habari hizo za michezo kimataifa kama ambavyo linavyoonekana gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Uhuru kweli daima, Cannavaro augua ghafla, Kardashian amnadi mwanaye, Instagram imenikondesha asema Lina, Vardy mtambo wa mabao. Lakini ikiangalia katika kurasa za ndani michezo na burudani, kuna habari ambayo inasema kwamba Dogo Aslay asema kwamba Ruby si wapenzi, ni kauli yake Fela kwamba Dogo Aslay na Ruby si wapenzi. Lakini ikiangalia Kapombe wao waitesa Azam FC, Cannavaro augua ghafla, ni nahodha timu ya Yanga Nadi Harib Cannavaro ameugua ghafla malaria kumradhi, akiwa nchini Uturuki. Mbali na beki huyo nguli, mchezaji wa kiungo Saidi Juma Makapo naye anaugua malaria. Yanga imeweka kambi nchini Uturuki kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika. Polisi Moro kusajili Julai mosi, TSA yapania kujenga bwawa. Ni muonekano wa gazeti la Uhuru ukweli daima katika upande wa habari za michezo na burudani. Nikihitimisha gazeti Uhuru, naliangalia sasa gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii. Omog safi Simba, mapro watatu wavunjiwa mikataba, Mbeya City yazipiga bao Simba Azam, Chirwa Abdul Fiti kuivaa TP Mazembe. Lakini ikiangalia katika kurasa za ndani habari za michezo na burudani, ukurasa wa 23, Wanyama awashukuru mashabiki Southampton, Wenger akataa kuinoa Ufaransa, ulimwengu aipiga mkwara Yanga Sports Club. Lakini habari nyingine nasema kwamba viongozi TCA kukutana leo kujadili katiba. Ni habari za michezo na burudani katika gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, kama ambavyo pia linaonekana katika ukurasa wa nyuma katika habari hizi za michezo. Lakini nikihitimisha basi na gazeti Mwananchi, niangalie katika ukurasa wake huu 40, kuna habari ambayo inasema kwamba Yanga macho yote kwa Kalaba ulimwengu, kocha Simba hadharani hii leo. Lakini pia nikitupia jicho kurasa za ndani, mashabiki Yanga wakomaa, TFF polisi watoa neno, kocha Serengeti Boys aomba sapoti Uwanja wa Taifa. Wawa Kapombe waenda kutibiwa Afrika Kusini. Seme aibeba Malakua Ndondo Cup. Hizo ni habari za michezo na burudani katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma. Ndivyo sehemu maalum kabisa habari hizi zinapatikana, mtazamaji wa Mlimani TV, kama ambavyo lavyoonekana katika gazeti hili la Mwananchi. Na nukta kutazama habari za michezo katika gazeti la Mwananchi, mtazamaji, ndivyo tunafikia tamati katika yasemavyo magazeti.